Naam, shalom shalom wa Tanzania pote Tanzania na dunia kwa ujumla, popote mlipo, ninakujia hivi Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri mkuu katika mambo ya taifa na mambo ya mataifa kutoka Tanzania. Ninasema mtabiri mkuu kwa sababu ndiyo ninatabiri mfululizo matukio mengi zaidi kuliko inavyopaswa kutabiri. Maana ninatabiri kila mwaka unabii wa mwaka mzima, ninatabiri kila mwezi unabii wa mwezi mzima. Kwa sababu hiyo ninafahamika kama Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa wewe usionijua, niwashukuru sana watu members wa group la Nabii wa Ishara Tanzania kupitia group la WhatsApp mlioko Tanzania na ulioko kule South Africa. Mungu akubariki sana kwa kurudi South Africa salama. Lakini ulioko Uingereza kwa sasa na wewe ulioko Marekani pamoja na mama yangu kule Sweden na wote ambao huwa mna isapoti hii madhabahu mkiwa nje ya hilo grupu la members maalum. Mungu awabariki sana hata kutoka kule Msumbiji. Mungu akubariki sana bwana Jeans. Nataja jina la mbele, lile jina lako gumu sana la Njionsaba Jeans. Mungu akubariki sana. Jina lako gumu sana la Kinyarwanda. Unakaribishwa sana. Asante sana kwa kuapply, kuomba kuingia katika uchangiaji kwenye group la Nabii wa Ishara Tanzania, na nafasi umeipata utakapokuwa umeanza taratibu nilizokuambia, sababu kila mmoja anamudu kuwepo kwenye grupu maadam tu awe amedetermine kufanya hivyo kwa ajili ya kutumika na mimi. Basi niseme na kushukuru sana, ninyi ndio mnanifanya kwa neema ya Mungu niweze kufanya shughuli zangu. Mungu ananipa uhai, ananipa afya, na ninyi mnanitia nguvu katika kusimama na madhabahu. Kwa kweli mbarikiwe mno, barikiwe sana sana kadri mnavyofanya, mzidi kubarikiwa. Ninakuja hivi kwa ajili kwanza ya kujibu maswali mawili. Maswali mawili haya yanahusiana na masuala ya unabii tu. Maswali mawili yanahusiana na unabii. Swali la kwanza ambalo nimeona nianze nalo, nimeulizwa na watu wengi, nabii unasemaje wewe kwa habari ya unabii uliotolewa na nabii mmoja hapa anayejiita nabii hapa Dar es Salaam kwamba watu wahame? Majibu yangu ni haya kama nilivyoelezea wazi kwenye posti hapo. Mpumbavu huamini kila neno, bali mwenye akili hufikiri sana jinsi aenendavyo. Hii ipo katika Mithali, ipo katika Mithali, ipo katika Mithali. Na katika waraka wa Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali mzipime roho, maana manabii wengi wa uongo wametokea Tanzania. Pale inasema wametokea duniani, lakini mimi naelezea nikiwa Tanzania, wametokea Tanzania. Kwa sababu hiyo kauli inayokuja nayo ya moja kwa moja, unabii wowote ambao nabii wa ishara sijauthibitisha hauwezi ukawa unabii na hauwezi kutokea, haswa kwa mtu kama huyu. Nazungumzia mtu kama huyu. Unabii wowote ambao ni mzito kwa taifa, ambao sijathibitisha kwamba huu ndio, hauwezi kutokea. Kwa sababu hiyo ni wajinga tu ndio watakaouza vitu vyao na wapumbavu tu ndio watakaohama Dar es Salaam kumfuata nabii wa uongo ajitae Musa. Kwa nini nasema hivyo? Biblia iko wazi kabisa. Nilishatoa siku moja nikasema Biblia imeeleza kwamba yoyote anayetabiri na mambo yanayotabiri yakawa yanafeli, hafai kuwa nabii, hafai kuaminiwa.
Biblia inasema ili mtu athibitike kuwa nabii wa Bwana, yatokee anapotabiri mambo aliyoyatabiri, yafuate kama alivyonena. Ehe. Sisi tuko pamoja? Hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema hivi: Bwana akaniambia, wametenda vema kusema yaliyo walivyosema. Mstari wa 18 unasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Tunaelewana? Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nasema nitalitaka kwake. Mstari wa 20, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kunena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii huyo atakufa. Manake iwe kiroho ama kimwili. Ndio maana manabii wengi waliotabiri uongo mnaona sasa hivi wamenyamaza kimya. Kwa nini? Wakipima mambo waliyosema yamekufa, hayatokei. Wanaamua kuogopa, wanaacha. Nawe ukisema miongoni mwao, mstari wa 21, Kumbukumbu la Torati 18:21. Nawe ukisema miongoni mwao, tutajuaje neno la nabii wa kweli? Mstari wa 22 unasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia alilonena. Hilo ndilo neno alilonena asilolinena Bwana, kwa kujikinai amenena huyo nabii, msimwogope. Kwa mimi siogopi nabii yote muongo. Anasema mtu akinena neno ambalo halitimii, msimwogope huyo nabii. Ogopeni ambaye akinena neno linatimia. Atakaponena kwa jina la Bwana lisifuate, huyo ndiye nabii niliyesema hafai. Hafai. Ila atakaponena neno likatokea, huyo ndiyo nabii wa Bwana. Msisikiliza? Atakaponena neno na lisitokee, huyo msimwogope, ni muongo. Mimi na siku zote nawafundisha watu mfahamu Biblia vizuri. Ni hivi, yani nasema huyu nabii anayejiita Musa kwanza ni muongo, tapeli mmoja ambaye analenga kutapeli watu. Ngoja niwaambieni kwa kifupi tu kinabii. Mnafahamu majira ya mwaka kesho kidunia? Majira ya mwaka kesho kidunia ni tukio kubwa ambalo sitasema yote kwa sababu kuna watu wanakopi na kupesti. Tukio kubwa kabisa kidunia ni uongo mkubwa kutokea duniani. Utapeli mkubwa, udanganyifu mkubwa utatokea duniani. Roho zile huwa zinaanza mapema kabla kujidhihirisha kwamba kuelekea mwaka huo, na ni lazima ziandae matukio ya uongo ya mwaka huo. Kwa hiyo nabii huyu wa uongo anajiita Musa ametabiri watu wahame Dar es Salaam, maana nyumba zitabomoka. Simesikia? Magari yatabomoka. Na nataka niwakumbushe, huyu anajiita nabii huyu alishawahi kuniita mimi mganga kienyeji, ambaye nikitabiri mambo yanatokea, na siogopi kuitwa mganga kienyeji kwa sababu nabii Daniel, nabii mwenzangu, aliitwa mkuu wa wachawi, na ni kweli ndivyo alivyo, nami ndivyo nilivyo. Mimi ni mkuu, siniite mganga tu wake, niite mkuu wa waganga wote na wachawi, kwa sababu kama waganga na wachawi wameshindwa kutabiri mambo yakatokea. Nimetabiri ndege zilizoanguka zote, unabii uko kwenye YouTube. Nimetabiri ndege iliyopotea na rubani kabla haijatokea, mmeona. Nimetabiri mioto mingi mpaka huwa tarehe 1 ninatabiri siku hiyo moto unatokea. Nimetabiri moto wa Kariakoo kipindi kile mpaka nikatolewa kwenye mitandao kwamba aliyetabiri moto wa Kariakoo akamatwa kabla hujatokea. Nilitabiri ajali itakayotokea na kuua wengi, ikaua ile gari iliyokwenda kuua watu mamia, mafuta yakaenda kachoma.
Nimetabiri kila mwezi matukio. Nimetabiri mwezi wa 7 mafuriko makubwa duniani. Mmeona mataifa yaliyopigwa na mafuriko. Tena tarehe 1 siku zote natabiri. Nimetabiri kifo cha TB Joshua mwezi wa 5, nikasema watu wamwombee miaka 7 mpaka 10, miaka 7 mpaka 10 anapitia. Mwezi wa 6 mwaka ule amefariki. Nenda kaangalia video. Nikatabiri ataondoka kiongozi ambaye ni mkubwa, si mwanasiasa. Sasa kuna mtu leo alikuwa ananiuliza, kwa nini eti ukitabiri usemi wazi? Ni nabii muongo peke yake ndio anaweza katabiri vitu vya wazi. Ngoja nikwambie, nikukumbushe. Manabii wa Bwana hakuna aliyetabiri vitu vya wazi. Ndio maana katika Mathayo 23:34, Mathayo 23:34 amesema Mungu hivi, Yesu mwenyewe amesema, nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima. Mnafahamu kazi ya mwenye hekima anapokuwa karibu na nabii? Kazi yake ni kutafsiri unabii ili watu wauelewe vizuri. Mnafahamu maana ya neno unabii? Unabii maana yake ni ndoto ama ufunuo unaotaka fasiri ili ueleweke. Sasa unanipa kazi ya kufasiri mimi. Mimi natabiri kama jinsi nilivyoona. Utanihukumu tu kama nitakayosema yatokei. Sasa mbona yanatokea? Utasema eti hata wachawi wanatabiri yanatokea. Sawa, kuna mchawi ambaye amempokea Yesu akawa Bwana Mwokozi, alafu amejaza Roho Mtakatifu kama mimi, alafu anawafundisha watu habari ya wokovu na kwenda mbinguni, alafu anatabiri. Kuna mchawi wa Australia akawa mchawi. Yaani kesha kuwa na hayo yote, alafu ni mchawi. Kama si upumbavu tu unaokusumbua. Kwa sababu mimi nimeokoka kanisa la PAG. Niko ndani ya kanisa la Assembly sasa hivi la Nayoth. Nimeokoka na angalia klipu nyingi, nabatiza watu, watu wanajaza Roho Mtakatifu, wanafundishwa utakatifu, wanafundishwa mafanikio ya dunia kwa sababu Yesu alifundisha yote. Alafu ninapotabiri mambo yanatokea tena na niwe mchawi. Bila shaka wewe ni mbwa wa kuzimu kama nilivyosema kipindi cha video iliyopita. Mbwa wa kuzimu kwenye dunia hawezi kuisha. Lakini nataka niwaambie uongo mkubwa wa huyu anayejiita Nabii Musa. Ametabiri Mwakasege mwaka juzi angekufa. Pamoja na Gwajima. Hawakufa. Tena karibu watatu hawakufa. Ametabiri mwaka jana kuna nabii mkubwa anakwenda kufa Tanzania. Hajakufa mpaka leo, tunaenda maliza mwaka. Hakuna nabii mkubwa aliyekufa. Sijui mnanielewa ninavyosema. Huyu anataka kuondoa, mnaomfuata na mtalizwa, mtalia tu, wala sio muda mrefu. The next year, mwaka unaokuja leo tabiria huo ndio kilio cha wengi kitasikika. Mliotapeliwa wote baada ya kupita ule mwezi wa 4 na wa 5, na hakuna nyumba itabomoka Dar es Salaam, kubomolewa, sijui kubebwa na Dar es Salaam, hakuna magari kusema kwamba yatabebwa, hakuna jiji litakalobomolewa linaloitwa Dar es Salaam mwaka kesho. Mungu wangu alinituma natamka, hakuna jiji litakalobomolewa eti watu wote wakafa ama watu wote wakahamishwa Dar es Salaam. Yatakayotokea kama nilivyosema mwanzo ni yanayotokea siku zote. Yakitokea mvua za mafuriko ni za kawaida, zinaenda zinatoka, watu wanaendelea na maisha. Mlaaniwe manabii wa uongo, mlaaniwe kabisa. Kwanza mjui kusoma majira wala nyakati, hata mjui mwaka kesho atakayotokea. Na ndio maana sisemi, nasubiri mwezi wa 12 alafu nitasema kinachotokea mwaka kesho tofauti kabisa na mnavyosema ninyi. Mbwa wa kuzimu, matapeli wakubwa nyinyi. Na nina ujasiri kusema hivyo kwa sababu huyu aliniita mimi mganga. Alafu angalia anavyofeli sasa. Angalia anavyofeli. Angalia uongo mwingine anaoleta kuambia watu kwamba watu wote wanatakiwa sasa eti toba imefungwa. Yaani Yesu sasa hivi hafanyi kazi, yeye ndo anafanya kazi. Huu si ndio utapeli wa dini moja imepita, walikuwa wanavaa nguo nyeupe juzi hapa. Si ndio kama hii? Nakwambia ni watu wa kuzimu tu watakaobebwa. Yaani huyu katumwa na shetani, huyu Boniface huyu katumwa na shetani rasmi kwenda kuwabeba wana wa shetani, na mtaenda. Nakwambia hamtakoma, hamtakwepa kwenye hili. Wote ambao hamjui Yesu, wote ambao hamwamini Yesu, hakika nasema na ninaapa kabisa. Siapi kwa mbingu, nasema naapa. Na maanake nasema kweli. Siapi kwa lolote, lakini naapa. Hakuna atakayekuwa salama katika Kristo atakayemfuata Boniface. Na maneno haya nataka mweke kumbukumbu hii video. Ndani ya mwaka huu, si ameanza vituko mwaka huu, mara nyingi ndani ya miaka 3 mtu anathibitika, mnamuona kila kitu. Mimi tayari nishamjua kuanzia mwaka juzi anatabiri uongo. Kuanzia mwaka juzi anatabiri uongo. Kwa hiyo ni muongo kwa ujumla. Ni muongo, hakuna anayetabiri katokea huyu jamaa. Mimi na unabii wangu ni muamini mtu muongo kama huyu?
Na kutumwa kwangu na Mungu, naposema mambo kwenye yamekaa kwenye mstari na yanatokea. Mimi niliyetabiri rais wa Kenya miezi 4 atashinda, na video iko kwenye YouTube, na akashinda kweli. Rais Ruto nikatabiri atapata kura kuliko mwenzie na akashinda. Leo mpuuzi mmoja ambaye hajawahi kutabiri matukio yote ya maana. Mimi niliyotabiri vita ya Urusi itatokea, kabla ya vita nikatabiri na video ipo. Sijui ni vipi. Kama uamini, mimi namba yangu ya simu ni 0715 64 51 50. Niulize uone video. Huyu uambie wajinga wajinga wasioelewa. Mimi ambaye matukio kabla ya msiba wa Membe juzi hapa nimesema mwezi ule nakwambia wa CCM anakwenda kufiwa. Tena nikasema yani kwenye video nikasema na kanisani kwamba CCM nasikitika inakwenda kufiwa mwezi huu. Sasa watu wanasema eti usitaje, kwa nini usitaje jina? Kwani Yesu alivyomtokea mwanamke Msamaria alimwambia kwamba una wanaume watano? Kwa nini alimwambia kamuite mmeo wakati anajua hana mume? Acheni upumbavu. Unabii unaotokana na Kristo uko ndani yangu, sio unabii unaotokana na uhuni huo wa kusema Ijumaa nilikuwa na Alhamisi ulimekaa mmevaa nguo nyekundu. Huo sio unabii. Unabii hauhitaji hata mwenye hekima. Unabii hauhitaji hata tafsiri. Unabii gani wa kipumbavu huo? Unabii halisi kwanza ni mgumu kuelewa, si kila mtu anaweza kuelewa. Lazima mwenye akili timamu ndio aelewe. Alafu huyu mbwa wa kuzimu akasema eti kwa nini lazima ujue majina ndio ujue maisha ya mtu? Nimuulize tena naye mwenyewe ajibu na upumbavu na ujinga wake. Kwa nini kwenye Ufunuo 13 mstari wa 15 mpaka 18 inazungumza mwenye hekima na hesabu namba ya mnyama pamoja na hesabu ya jina lake ili apate kumjua huyo mnyama? Kwa mimi nikihesabu hesabu ya majina ya watu kupata kumjua, na kwa sababu nimepewa hekima, ni kosa? Nitolee dhambi gani katika amri 10 za Mungu na amri zote za Torati? Kwamba ukimtabiria mtu kwa kusoma jina lako, yani ukimjua mtu jina na kutaja maisha yake ni dhambi. Mbwa wa kuzimu usiyejua neno la Mungu wewe. Na nitazungumza maneno makali hivi hivi, watoto wangu washanizoea, wanajua. Wanajua kwa nini naita hivyo. Mbwa wa kuzimu anajulikana, mbwa mwitu wa kuzimu, maana yake ni wana wa shetani. Kwa nikisema mwana wa shetani, hiyo hiyo mbwa wa kuzimu. Mimi ambaye nilimuonya Mbarikiwa, tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka jana, mkasaidiana kunitukana wewe Musa pamoja na watoto wa Mbarikiwa ambaye ametiwa ndani siku 6 juzi. Nikasema mtapata matatizo msiposikia hii sauti. Tena nikasema Mungu atawafundisha na video ipo. Yameshatokea mwaka huu, mtu ameandikiwa, ameingia amepiga tiwa ndani miaka 3. Useme mimi ni nabii wa uongo? Mbona ninayosema anatokea sasa? Mbona nimeokoka sasa? Mbona nakiri utakatifu? Mimi nabii uongo natabiri mambo yanatokea? Hayaminini huyo sasa anayetabiri yasiyotokea, muone mtakavyouzwa kila mwaka. Hilo ni la kwanza. Hakuna mtu kuhama Dar es Salaam, ni utapeli, ni ufidhuli, uongo uliopindukia. Wakuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, usiwe na shaka yoyote. Mwamini Mungu atatenda makuu katika mambo yote, kwa sababu majanga ni mengi, sio hayo tu. Amini yote ambayo Mungu yanatokea katika nchi. Mwezi wa 9 tu hapa tumeepushwa na janga hapa, hamjajua. Mnasema mnaelewa nabii, mleta nabii. Nabii? Mnafanya mchezo na mambo ya unabii. Chana mchezo na msifanye ujinga na mambo ya unabii nyie. Fanya mchezo na mambo yanaitwa unabii. Ukiona mtu anatabiri mwaka, niko mwaka wa karibu wa 7 sasa, natabiri na sijawahi kufeli. Jifunze sana kuhusu mtu wa namna hiyo. Jifunze sana kwa mtu wa namna hiyo. Biblia inasema mtu anayetabiri mambo yakatokea, huyo ndio nabii. Sasa ametabiri Gwajima amekufa. Juzi nasikia tena, nimesikia story hapa. Nasikia tena anawaambia watu, hivi hamuoni kama huu ni utaira pia? Yaani mpaka anajitambulisha kama taira. Ulimtabiria mtu atakufa, eti nasikia namtabiria tena atakuwa rais. Nyie watu nyinyi. Nyie watu nyinyi. Nyie watu. Eti ukiona mtu anatabiri kwamba anaona kiongozi alafu amtaji jina, huo sio unabii. Sasa mbona inatokea? Wewe ambaye sasa hujui, wewe ambaye unatabiri vizuri, mbona ututajii majina sasa tujue kabla hawajakufa? Niliposema Chato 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 kutakuwa na maombolezo mwezi wa kwanza tarehe 26 mwaka ule 2021. Mwezi wa tatu nikarudia, ngazi ya juu katika ngazi tatu inakwenda kuomboleza, yakatokea. Kwa hiyo ina maana kwamba sio unabii, kwa vile tujataja jina, sio unabii. Wewe unataka nini? Yani unataka nini?
Unataka udanganye watu kitu gani? Nataka tuone utabiri waziwazi, watu tukuone. Hutatoa unabii hata mmoja wazi utakaotimia, mbwa wa kuzimu wewe. Nataka mjue kwamba nabii Tanzania yupo. Mnataka hamtaki, yani mtashangaa, mnipendi, mtaona mambo yanatokea yanayosema. Mnachukia, mtaona yanatokea. Maana yake ninao watu ambao wanamjua Mungu, wanafanana na mimi, wanamjua Mungu aliyenituma, ambaye yeye watu wake wakitabiri jambo linatokea. Ndio wanamwamini mtu namna hiyo. Nimekataza watoto wangu wa kiroho hata mmoja. Ukiona nabii anatabiri jambo, kabla hujaliamini, rudi nyuma, angalia kwenye peji yake ametabiri mangapi yametokea. Ukiona hakuna, usimwamini. Subiri kwanza kama itatokea. Simwamini, usijitilie uhakika kabisa. Yaani nabii ni mpuzi mtupu. Musa nabii Musa kutoka wapi? Mwongo tapeli anatafuta pesa huyu. Anatafuta watu wauze magari wampelekee sadaka, nyinyi mnasema unabii. Sasa kama hamna habari, tarehe 1 mwezi wa 4 aliyosema ndio mambo yataanza, mjiandae, ni tarehe ya sikukuu ya wajinga. Kwa hiyo mmeingia kuwa wajinga wote mliamini hayo. Chenye mambo, msipende kwenda tu bila kupima mambo. Tupo watu wenye hekima Tanzania wa kuyapima mambo. La pili ni hili hapa. La pili ni hili hapa. Mliniuliza chuo cha unabii kinaanza lini? Sasa natoa tangazo rasmi sasa. Kwenye stage 1 na stage 2 chuo cha unabii kinaanza rasmi Dar es Salaam tarehe, Mungu akubariki sana kutoka kule, nimekutaja hapa na wewe umetuma nani hapa message hapa. Kutoka kule nini? Yani kile chuo ambacho nilisema kwamba kitaanza kwa muda mrefu sana, kama miaka miwili imepita hapo. Nilikuwa bado naangalia sauti ya Mungu inasemaje. Kwa hiyo natangaza kwamba chuo kitaanza rasmi tarehe 16 mwezi huu wa 10 2023. Narudia, itakuwa ni Jumatatu tarehe 16. Yaani leo ninavyoongea ni tarehe nadhani ni tarehe ngapi? Twende vizuri, nataka nikimbizane na dakika hapa ili nisiende nje ya dakika hapa kinabii. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10. Tarehe 16 mwezi huu wa 10 itakuwa Jumatatu, na ndipo darasa litaanza kuanzia saa 5. Masomo yatakayohusika ni haya: kutambua roho ulioitiwa, kuzijua zana ulizoitiwa kwenye kipawa chako, kutambua aina ya roho za unabii ulioitiwa. Maana manabii wameitwa kwa roho tofauti, yani hazifanani, yani haiwezi kufanana hata siku moja. Jinsi ya kuchochea karama ya unabii, jinsi ya kutambua roho ya unabii, masomo yatakuwa 10, na roho ya kubashiri, kati ya kubashiri na unabii ama utambuzi na unabii. 6, somo la 6, kujikinga na kulilinda kanisa dhidi ya unabii wa uongo, wizi na uuaji wa kiroho, na namna kujikinga na kulikinga kanisa kinabii, namna ya kujikinga na kulikinga kanisa. 7, hekima ya kupambanua mafumbo na ishara za Mungu ili kuchochea uwezo wa kinabii. 8, hesabu ya majira na nyakati za Mungu chini ya jua, namna kufahamu hesabu na majira na nyakati ya Mungu chini ya jua. Nataka niwahi kumaliza hapo. Kuzijua funguo 7 za ufalme na za roho ya unabii kwa ajili ya kutambua matukio ya wanadamu na mataifa. Na 10 ni kutambua nabii wa Mungu na nabii wa shetani katika utendaji wake na katika mafundisho yake. Hayo ndio yatakuwa 0715 64 51 50. Mungu awabariki sana. Namba ni 0715 64 51 50. Hiyo ndio namba ya kujiandikisha na masharti ya kujiandikisha kwenye chuo cha unabii. La kwanza, uwe umeokoka. Sitafundisha mtu ambaye hajaokoka. Kwanza hutaelewa. Hutaelewa kwa uzito wa haya mambo, hutaelewa. Na katika haya masomo wote watakwenda mpaka somo la pili la tatu. Lakini somo la nne litakuwa lina watu wachache sana. Yaani lina masharti magumu. Somo la nne lina masharti magumu kwa sababu zake. Na masharti magumu sana. Na si wengi watakaoweza. Lakini somo la kwanza mpaka la tatu hayo nitayafundisha mfululizo kadri ratiba nitakayotoa kwa wale watakaofika. Na kwa sababu hiyo wanafunzi wataanza Jumatatu tarehe 16 2010, Jumatatu tarehe 16 mwezi huu wa 10 2023, chuo cha manabii kitaanza. Ni Mbezi kwa Hakimu. Namba ya simu ni hiyo, utapiga na utakapopiga utajiandikisha, na kujiandikisha ni utakapopiga simu utapewa nini gharama za kujiandikisha ambazo sio kubwa, ni ndogo, watu wote wanaweza, kwa sababu ni gharama ndogo sana ya kujiandikisha na kuanza masomo. Yanavyopanda ndio ambavyo yatakuwa yana gharama kubwa kule mbele, lakini watu watakuwa wanalipia hatua kwa hatua. Wanaohusika kwenye masomo hayo ni lazima uwe unaota ndoto na umeona zinatimia, ni mtu unaopenda kuhisi jambo afu linatokea, ni mtu ambaye unaona kuna dalili ya masuala ya kinabii ndani yako. Kwa jina la Yesu, Mungu akubariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, naondoka hewani.